Akitembea hivi ako na pesa fulani na bibi yake hajui. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkuje mniambie, wewe unaniambia unalalamika Mungu hafanyi kazi. Na wewe mwenyewe ndio tatizo, Mungu si tatizo. Madhabahu si tatizo, pastor si tatizo, waombezi si tatizo, ni wewe mwenyewe. Lakini nakuombea msamaha huko, unajua ulizaliwa nao. Kuona unatamani tu. Na bibi yako alikuwa anatingisha, unamtamani, uko na yeye tena unatamani mwingine. Angalia vile unaona tu bibi yako hafai, akienda, Bwana asifiwe. Uchukue huyo mwenye anatingisha pata, utamwacha tu hapo. Kwa sababu hiyo ni roho iko ndani yako. Hata upate huyo hautabadilika. Hata upate huyo unaona ni mzuri kuliko bibi yako, hautabadilika. Kwa sababu hiyo kitu iko ndani yako. Leo nimekuja kuambia hiyo kitu ikutoke.
Amen.
Ni wewe umefanya amekonda tena unatamani mtu amenona. Lakini wamama pia huwa mnaniangusha. Bwana asifiwe. Huwa mnaniangusha mpaka na wasichana. Ukiona bwana mtu anakukatia, fanya utafiti uone bibi yake. Kama ameparara achana na yeye. Pia wewe utaparara ushangae. Bibi yake ameparara, anakuja kwako anasema nitakufanyia kila kitu.
Umesema.
Na bibi yake ameparara.
Ati.
Na kuombea leo ukafanye tu uchunguzi.
Amen.
Hey, anakaa aje?
Uone bibi yake. Umuone anakaa aje.
Anakaa aje?
Pia wewe huyo bibi akienda wakuweke pale, utapasuka miguu.
Hey, hey.
No pastor. Yes.
Bwana apewe sifa. Lakini najua haikuwa kupenda kwake. Kuna kakitu, kwa sababu Mungu anatuambia, Biblia inatuambia huyo alizaliwa akiwa kiwete kutoka kwa tumbo ya mama yake. Leo nataka tu tunaposimama mahali hapa ujue huo usharati ulizaliwa nao. Nimekuombea hilo msamaha, lakini ikutoke. Usifikirie nikiacha usharati sasa hao wasichana wazuri wataenda wapi? Kuna wanaume kama wewe na hawana wake, hawana mabibi, waachie.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo najua mabibi wanaenda kutuelewa. Eugene ako na mahali pesa lakini bibi yake hajui, lakini mpango wa kanda anajua. Eugene atachenga mwezi wa 8, bibi yake hajui, lakini mpango anajua. Bwana apewe sifa.
Oh.
Richard ana plani kununua kitu, bibi yake hajui, lakini mpango anajua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hizo pesa zikienda zipotee tena ukuja hapa Ashton niombe. Hapo utakuwa unanichanganya my friend. Bwana apewe sifa. Kama naongea na mpendo wa Mungu sema tu amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na ukitaka kujua injili huwa inafanya aje kazi, kwa hao Wakenya ambao wameingia siku ya leo kuna ushuhuda unakuja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu mgeni hajanizoea kama wewe. Nikikusema wewe ni msharati unaona huwa nakuona. Huwa naona chati zako. Si hivyo.
Amen.
Labda ni roho ameinenea. Bwana apewe sifa. Lakini huyo mgeni nikimuongelea usharati atatoka mahali hapa akijua kama yeye ni msharati, atatoka mahali hapa akijua roho ameniona. Lakini wewe ambaye unajua tunakaa na wewe unasema Ashton ananijua. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Leo nataka tu ujue kuna kitu ulizaliwa nacho kinashika maisha yako.
Amen.
Ukipata pesa siendi. Kuanzia leo Mungu ameandaa ujumbe ukupeleka mahali. Unaenda kutembea, utatembea aje? Kuna mahali tunaenda. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kama wewe hauoni kuna mahali tunaenda, pia wewe ni kipofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo nataka tu tunaposimama uombe Mungu useme labda nilikuwa nimezaliwa ndani. Kuanzia leo naacha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na leo mtanisamea, tunaenda kuomba maombi ya kinyume. Bwana apewe sifa. Sasa leo tutaomba maombi ya kinyume. Bwana asifiwe. Tutaomba maombi ya kinyume. Mtasikia, sisemi yenye itafuata. Kama utakatalia huko, sisemi yenye itafuata. Tutapata tu ujumbe. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Nimekuambia shetani alikupulania ashakumaliza na wewe unajiona wewe ni mjanja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikakwambia kuna waombezi. Kuna hao Amos. Akikosa pesa kwa mfuko akikuja mahali hapa anachezea Mungu, anachezea Mungu. Akiwa na pesa sasa akikuja anacheza kama mtu ako na pesa. Sasa kwa sababu Bwana apewe sifa. Kwa kutojua hizo pesa zimekuja kwa kuchezea Mungu. Kuna watu mahali hapa hawana pesa, wanapoanza kuomba. Lakini akipata pesa, Bwana. Sasa badala ya kuomba Badala ya kuomba yeye anapiga hesabu kwa 3,000. Nitampea ngapi huyo mpango? Nitampea ngapi bibi yangu? Ninyi mnafikiria anaomba, kumbe anapiga hesabu kwa pesa ako nazo. Bwana apewe sifa. Amos.